Luka sura ya 3 aya ya 15 hadi ya 16, aya ya 21 hadi ya 22. Siku ile watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakiwaza waza mioyoni mwao habari za Yohane, kama labda yeye ndiye Kristo. Yohane alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yu aja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ikawa watu walipokwisha kubatizwa na Yesu, naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama ua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Wapendwa katika Kristo, leo tunasherehekea sikukuu ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ubatizo ni sakramenti ya kwanza kabisa katika masakramenti saba ya kanisa. Yesu ndiye mwanzilishi mkuu wa sakramenti ya ubatizo, ambao leo hii anaupata kupitia mtangulizi wake katika mto wa Yordani, na anaupata ubatizo huu kwa kuomba, kwa sababu Yohane anaona astahili hata mara moja kumbatiza yule aliyeambiwa amtengenezee njia kwa njia ya toba kwa watu wote. Sasa kuambiwa na Yesu kwamba ambatize, Yesu anaonyesha dhahiri kwamba anataka kuingilia ubinadamu wetu. Hataki kuonekana tofauti na mwanadamu, japo yeye ni Mungu na mwanadamu katika sehemu ya maisha yake. Anajua asipobatizwa atatengwa, atadharaulika, ataonekana yeye si mwanadamu. Sasa ili kuingilia ubinadamu wetu, anakubali huyu Yohana kumbatiza kwa ubatizo wa toba, ambao ndio alikuwa anahubiri kwa watu wote. Na Yesu anataka hata hao watu wake, wafuasi wake, waelewe kwamba na yeye ni mdhambi, hivyo wasimtenge, bali wakae pamoja naye apate kuwafundisha ukweli wa Mungu, kwa sababu yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Na hapo ndipo Yesu anapokea ubatizo. Mbingu zinafunguka, sauti inasikika. Mungu anamtambulisha mwanaye kwa ulimwengu. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa naye.
Wapendwa katika Kristo, tunajifunza nini katika siku ya leo? Na hasa katika somo la Injili, mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, ubatizo wa Yesu mwenyewe ni ishara ya kushiriki ubinadamu wetu. Jambo la pili, kanisa la sinodi katika kuisikia sauti ya Mungu. Tunaanza na jambo la kwanza. Ubatizo wa Yesu ni ishara ya kushiriki ubinadamu wetu. Ubatizo una maana kubwa sana kwa Yesu. Ubatizo ni tukio la mapinduzi katika maisha ya Yesu. Yesu anaukubali ubatizo wa toba ili aweze kuingilia maisha ya mwanadamu na udhaifu wake. Anaelewa wazi kwamba wazazi wa kwanza Adam na Eva walifunga mbingu kwa dhambi ya asili, na hivyo ili kuweza kuwa na maelewano mazuri, kuweza kukubalika na mwanadamu, lazima aingilie maisha yao kwa ubatizo wa toba, kuonyesha wazi kwamba dhambi si maumbile ya mwanadamu, kwa sababu yanaharibu sura ya Mungu. Dhambi inaharibu sura ya Mungu. Hivyo anataka kuleta upya kwa mwanadamu kwa kumpa matumaini kwamba Mungu Baba amejaa upendo na huruma kwa mwanadamu, japo ni mdhaifu, lakini wakifuata njia yake, wakifuata ukweli wake, watapata uzima. Na hilo ndio lengo la Yesu kukubali ubatizo ili aingilie maisha ya mwanadamu. Kuna usemi usemao hauwezi kumwokoa mtu aliyeingia majini au aliyezama majini kwa kumtazama. Inakupasa uingie ndani ya maji na kumwokoa huyo mtu na kumleta katika nchi kavu ili asalimike maisha yake. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yesu. Ubatizo anaopata ni ushiriki wa binadamu wetu. Hakujitenga na mwanadamu, ilikuwa ni kuzama majini, kukuokoa wewe na mimi katika dhambi. Leo hii kama ukienda labda katika mto au unaenda kuogelea baharini, bahati mbaya bahari ikachafuka au mto kachafuka, labda ukiwa unaogelea, binadamu wa leo au Mtanzania wa leo kama amebahatika kupata simu za kisasa, utaona mtu huyu anaanza kuchukua video, anamwangalia yule anayejitahidi kuogelea, mpaka kama akifa basi ameshapata picha, anaanza ku supply, anasema ku distribute, anaanza kupeleka taarifa hiyo kwenye clip hiyo. Ona mtu alikuwa anaogelea akafa, hakuwa na uthubutu wa kutupa simu pembeni na kuzama na kumwokoa. Huyu ni binadamu wa sasa. Badala yake yuko busy, anataka matukio. Mtu anahangaika, mwishoni anakata roho. Sasa unauliza huyu mtu alikuwa mbona amechukua picha mpaka anakata roho? Mtu anapata ajali, anaona anatoka damu sana, ameelemewa na mzigo wa gari. Unakuta mtu anachukua picha tu, video, mpaka anakufa. Tumeona video hizi. Sasa Unajiuliza, mbona huyu hakumsaidia huyu binadamu mwenzake? Haoni maumivu anayopata, haoni mateso anayopata. Sasa ndiyo Yesu anafanya hivyo kwangu na kwako. Wapendwa katika Kristo, tulipobatizwa tuliweka ahadi mbele ya Mungu, na ahadi hizi zilikuja hata kabla hata maji hajatugusa kwenye paji la uso. Mwamkataa shetani, twamkataa, na mambo yake yote tunayakataa, na habari zake zote tunazikataa. Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi na sadiki. Lakini leo hii Yesu ambaye ndio njia, ukweli na uzima, anaona kizazi chetu kwamba ubatizo wetu bado haujakamilika kwa sababu tumejawa na uongo. Hapo jiulize mwenyewe nafsi yako, roho yako, umemkataa shetani na habari zake zote na vitu vyake vyote? Jaribu kujiuliza nafsi yako, kama kweli umemkataa, tumshukuru Mungu. Wewe ubatizo wako uko hai, hakuna ufu ndani mwake, kwa sababu umezingatia mafundisho ya Mungu, maagizo ya Mungu ipasavyo, kwa kukataa dhambi. Sisi sote si wakamilifu na hakuna aliye mkamilifu. Sisi sote ni wakosefu. Tunajitahidi kutawala kishawishi na sio kishawishi kutawala wewe. Hivyo kurudi katika hali zetu, umemkataa shetani, kwa maneno mengine umekataa dhambi, umekataa mambo ya kidunia, umekataa mambo yake machafu. Jiulize tu nafsi yako, kama umemdanganya Mungu, mimi au wewe, hatuna budi kukumbushwa na sherehe hii ya ubatizo wa Yesu na kuangalia Ukristo wangu umekamilika. Je, ubatizo ule wa Roho na moto huu kwangu tena? Yesu alibatizwa ubatizo wa toba. Tujifunze, tuangalie tuko wapi. Bali tulipokosea tujirekebishe, tuna muda. Mwaka wote 2022 bado ni muda wa kutafuta utukufu wa Mungu, wa kutakatifuza maagano tuliyoweka kwa Mungu, ahadi za ubatizo wetu, ili tuweze kuwa katika mstari wa kumfuata Yesu ambaye ndio njia, kweli na uzima. Ili uweze kufika salama mbinguni, lazima Yesu awe ndio modo wako ya maisha yako. Ili uweze kuwa mkweli, angalia maisha ya Yesu, alikuwa mkweli. Tuache uongo, tuache unafiki, tuache uovu. Kama unataka kupata uzima wa milele, mwangalie Yesu. Alipata uzima wa milele kwa kutunza miili yetu ambayo ni hekalu la Mungu. Jambo la pili ambalo tunafundishwa siku ya leo ni kanisa la sinodi katika kuisikia sauti ya Mungu. Wapendwa katika Kristo, sisi sote tu watumishi wa Mungu, na kwa sababu ni watumishi wa Mungu, msingi wa imani yetu ni ubatizo. Katika ubatizo umekuwa nabii, umekuwa kuhani, umekuwa mfalme, na hivyo kufuata njia za Yesu mwenyewe. Na Yesu anakutuma sasa uende kuhubiri, uende kufundisha kile ulichokielewa, na uende kuponya. Kuna salamu ya kanisa la Sinodi. Kanisa la Sinodi, ushirika Ushiriki na umisionari. Ushirika, Yesu anatufanya kuwa mmoja na yeye kama alivyokuwa mmoja na wanadamu kwa kuingilia maisha ya wanadamu. Hivyo na sisi tunakuwa wamoja, tunaishi katika Ukristo mmoja. Ushiriki ni kutumwa, unatumwa kwenda kushiriki sala za jumuiya, sala za kanisa na kumtangaza Yesu katika mazingira hayo. Umisionari unapewa nafasi ya pekee kabisa ya kuhubiri, yaani kwa maneno mengine wewe kuwa injili. Watu wakikuona wamuone Yesu ndani mwako. Watu wakikuona waone kwamba huyu kweli ni Mkristo, Mkatoliki. Tembea yake, mavazi yake, heshima yake, unyenyekevu wake ni Mkatoliki, tofauti na madhehebu mengine au dini zingine. Kwa unahubiri kwa maisha yako. Kufundisha, unafundisha kile ulichokiamini, umekisoma. Tujifunze kusoma Biblia takatifu kwako na kwangu, kwa sababu imetokea wakati tofauti na zama za zamani. Kipindi hiki kila mmoja wetu anajua Biblia kwa mtindo wake. Sasa sisi tusipokuwa imara katika neno la Mwenyezi Mungu, hakika tutatekwa. Ndio hii baadhi ya madhehebu fulani yanatumia Biblia takatifu, wanachukua tu sehemu moja tu wanasoma, unakuta Mkristo Mkatoliki anavurugika, anasema kanisa Katoliki si la namna hii, ngoja nihamie kanisa hili. Kadanganywa kidogo tu, kwa sababu hajui neno la Mungu. Lazima ujue neno la Mungu, neno la Mwenyezi Mungu, na uwe tayari kufundisha kwa watu wote. Na ndio hii sinodi, kanisa la sinodi. Na baada ya kufundisha, wewe kama Mkristo mbatizwa unatakiwa kwenda kuponya. Kuponya ina maana kwamba kusahihisha. Sahihisha mkosefu. Bwana, acha kunywa pombe. Pombe ni kitu kibaya. Badilika mwanangu, badilika kaka, badilika mama, badilika baba. Ni kuponya. Huyu akifuata maneno yako na kuona kwamba Roho wa Mungu anamtumia huyu ndugu, huyu anaweza kaacha kuwatembelea wagonjwa na kuwaombea, kuwasaidia, kuweka salama, ndio kuponya. Kutenda haki kwa wale ambao wamedhulumiwa haki ni kuponya. Unaweza kuponya familia, kuponya taifa, kuponya kanisa. Kutenda usawa itikadi za dini ipasavyo ni kuponya. Kwa unaalikwa kuishi haya yote kwa sababu tayari unayo. Kukemea maovu. Wewe kama mbatizwa umemvaa Roho wa Mungu ndani mwako, pale unapoona kuna uchafu, kemea, kwa sababu tayari wewe ni Kristo na Kristo akiwa ndani mwako unaweza kutenda yote kwa jina lake. Kemea. Leo hii kuna maovu mengi yametendeka huku na kule, watu wanakaa kimya kabisa. Haijalishi kwamba huyu ni Mkristo au ni Muislamu, lakini bado tuna nafasi sisi sote kufanya uamuzi wa kukemea kwa njia ya maneno, kwa njia ya maandishi, kwa njia ya kufundisha. Kemea ni jukumu lako, ni wajibu wako, na ukifanya hivyo utasikia mbingu zinasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa naye. Kwa kupendezwa kwa Mungu hakuji hivi hivi, lazima uwajibike katika nafasi yako kama Mkristo, kama Mkatoliki, hata kama Muislamu, wajibika. Utasikia sauti ya Mungu itanena njema kuhusu wewe. Mungu anapendezwa na watu wanaofanya kazi kwa mithili Usawa, itikadi, elimu, amani na kadhalika. Tujitahidi kwa namna pekee kuishi Ukristo wetu. Ubatizo ni sakramenti ya hatari. Ubatizo ni tukio la mapinduzi ya maisha ya Yesu. Hakikisha na wewe unafuata nyayo za Yesu. Si kitu rahisi, ni kitu kigumu, lakini Roho wa Mungu atashuka juu yako, atakutakasa, atakutakasa ubinadamu wako, utauvaa ubinadamu wa Mungu, utaweza kutenda hayo. Mbingu zitafunguka kama zilifungwa kwa dhambi za wazazi wetu wa kwanza. Ukitenda mambo mema, ukipigania haki za wenzako, hakika mbingu zitafunguka, sauti itasikika, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa naye. Ni kama mwanafunzi anayesoma labda form 4 au form 6 au chuo kikuu, hawezi kupata division 1 au distinction, GPA nzuri, first class, kama hajibidishi. Akijibidisha vizuri kabisa, akitimiza sheria za shule au university, chuo kikuu kwa wiki 15 zile au miaka 4 au miaka 6 ya elimu ipasavyo, na akifaulu vizuri, akirudi nyumbani, baba na mama watagombana sana, watamgombea mtoto wao, watamwambia mwanangu, naomba uje ofisini kwangu. Wataitana. Ukifika ofisini, mama au baba anasimamisha wafanyakazi, jamani, naomba msimame kwanza. Unamwona huyo hapa? Huyu mtoto wangu ana akili kweli, amepata division 1.7, nimependezwa naye. Mbingu zimefunguka, kila mmoja atamshika mkono mtoto yule. Mama na baba watafurahi sana. Baba naye atamwalika mtoto kule kwenye kazi yake, kwenye idara yake, atawaambia wafanyakazi wenzangu, naona mama na baba wanapojivunia. Ndivyo Mungu alivyojivunia kwa Yesu. Kazi aliyofanya huyu ya kweli, na mbingu ikafunguka. Wewe na mzazi vivyo, lakini leo mtoto akiwa akipata 0 ya darasani form 4, kila mmoja utaona maneno makali. Baba atamwambia, wewe mama, hii ni akili yako, mchukue mtoto wako usimlete. Hii ni akili ya babu yako. Unatusingizia mambo mengi sana. Akija ofisini mtoto atakimbizwa kweli. Toka, nenda kwa mama yako, nenda kwa baba yako. Zero hiyo. Mimi sije kuzaa zero, lakini hii ni akili ya baba yake, babu yake, mama yake. Mwishoni unatengana kwa sababu ya mtoto tu. Mtoto tu. Hamna furaha katika familia. Baba ametoa pesa nyingi sana, mama ametoa pesa nyingi sana, wamejikatalia starehe nyingi sana, nzuri sana, wanakuja kuvua zero. Unaona siku utakuwa mtoto, kila mtu atakukimbia. Utakufa mapema. Leo hii Yesu anataka kutufundisha mimi na wewe juu ya ubatizo wake. Tukitenda yaliyo mema, tukifuata mafundisho ya Mungu, maagizo yake, hakika utasikia sauti, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa naye, kwa sababu ametimiza yote aliyoyataka yeye. Leo hii tumwombe Mungu Baba tunaposherehekea sikukuu ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo, amjalie kila mmoja wetu kuishi fadhila ya unyenyekevu ya Yohane Mbatizaji, ya kukubali kwamba mimi nipo chini, sistahili kufungua hata kidamu ya viatu vyake. Hakubali, kukubali na mimi nikubali kwamba anakuja nyuma yangu yule ambaye anapaswa kuinuliwa na mimi kushuka. Tuishi maisha ya unyenyekevu, kwa sababu dunia ni mzunguko. Leo utakuwa juu, kesho utakuwa chini. Ya pili, muombe Mungu Baba atusaidie kwa namna pekee kukubali Yesu aingilie maisha yetu na kutenda muujiza. Atupe roho ya ujasiri, roho ya kulinda imani yetu mahali popote pale. Tumwombe Mungu Baba leo hii Atusaidie mimi na wewe kutumia karama mbalimbali ambazo Mungu ametupa. Baadhi yetu ni manabii hapa, baadhi yetu ni makuhani hapa, baadhi yetu ni wafalme. Basi tutumie karama hiyo kufundisha, kuhubiri na kuponya jamii, ili sote kwa pamoja tukapate kuonekana kwamba kweli ni Wakristo wa Katoliki tunaohubiri Injili kwa mioyo yetu, kwa maisha yetu, na hivyo utukufu wa Mungu umiminike kwako na kwangu, tuisikie sauti ile ile, huyu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye. Tumsifu Yesu Kristo.